Nikwambie Karogo, wewe ni mtoto wa kuokotwa. Kwa hiyo unatakiwa ufuate sheria za humu ndani. Si unaelewa? Na mchezo wa kuongea unatumbulia macho kama ndugu, siku nitakuja nikutie makofi. Si unanielewa? Kwa hiyo humu ndani sio kwako, sio kwa mamako, sio kwa bibi yako. Wewe ni mtoto wa kuokotwa na utabaki kuwa omba omba tu. Kwani kitu gani kilifanya kuokota kuleta humu ndani? Unajua unanitia kichefuchefu. Ona tumbo lake kaka kacha vile. Toka hapa, situmbulie macho.
Lakini mama, mimi sijaokotwa. Baba ananiambiaga mimi sijaokotwa. Nashangaa wewe unaniambia mimi unipendi.
Kae! Nishakwambia wewe umeokotwa. Si unanielewa? Ule baba yako anakudanganya tu. Sikiliza nikwambie, humu ndani ipo siku yake moja tu. Utakuja kutoka mwenyewe ukisha kujua ukweli.
Wewe ni mtoto wa kuokotwa. Babangu alikudanganya tu. Mamangu ameniambia kila kitu kwamba wewe ni mtoto wa kuokotwa. Kama uniamini, ipo siku utakuja kujua ukweli. Mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli kwamba wewe ni mtoto wa kuokotwa. Alafu kitu kingine Karogo, mimi nije kukwambia wewe ni mtoto wa kuokotwa, baba amekudanganya. Alafu kitu kingine, mama leo amechukua kuosha vyombo. Unalikumbuka ile sufuria tuliyopikia jana ugali? Kwa hiyo ukalioshe na usisahau kuudeki chooni, umeelewa?
Sasa sikiliza nikwambie, kama ulivyosikia mwanangu, hebu nenda kaosha yale masufuria. Na sio masufuria tu, usisahau kwenda kupiga deki chooni. Tuondoke zetu mwanangu. Hem, tupishe hivyo.
Mume wangu.
Mke wangu. Wow. Mawazo alitaka kupasua kichwa changu mke wangu kukutafuta.
Yule si bosi yule. Sasa pale anaongea na nani?
Ina maana ulirudi mjini?
Ndio mume wangu.
Mke wangu, mimba iko wapi?
Mume wangu. Tena nimeshajifungua. Na watoto wawili tena ni mapacha mume wangu.
Wow. Watoto wangu wako wapi?
Angalia pale, angalia pale.
Mbona siwaoni?
Bosi? Bosi? Unaongea na nani? Unanichanganya? Usiniambie bado una mawazo. Na unawaza nini?
Remi, huwezi amini. Yule dada niliyempatia mimba miaka 8 iliyopita, nilikuwa nazungumza naye hapa na kaniambia kwamba alijifungua watoto hao wawili. Cha ajabu kaniambia watazame watoto wako, mimi nageuka siwaoni. Cha ajabu narudi kumwangalia alipokuwa amesimama, na yeye pia sijamuona. Alafu ghafla unaniita wewe. Umetokea wapi na umejuaje kwamba niko hapa?
Bosi, hayo ni mawazo tu. Hapo hakuna mtu. Mimi nimekuangalia muda mrefu sana. Sikiliza bosi wangu. Hayo ni mawazo ulionayo. Isitoshe, wewe sasa hivi una mwanamke na una mtoto. Kwa nini bado unawaza kuhusu wewe mwanamke? Kwa nini usiachane naye? Alafu bosi, sasa hivi inatakiwa utulize akili yako au utafute sehemu iliyotulia ukarefresh, maana una mawazo sana bosi wangu. Inapelekea sasa utachanganyikiwa, na maanisha utakuwa mweu unakoelekea bosi.
Lemi, yule mwanamke alikuwa na ujauzito wangu, ikiwa na maana ana kiumbe changu tumboni. Miaka 8 imepita, sijui yuko wapi. Lakini hata kama nina mwanamke, kila nikikaa na yule mwanamke na yule mtoto ambaye nimezaa naye, furaha yangu haipo kabisa kwa ile familia. Bado furaha yangu ipo kwa yule mwanamke ambaye nilimwacha kijijini. Hapana, nataka nimuone mtoto wangu. Nataka nimuone. Na huyo mwanamke yuko wapi? Nimemuona kabisa hapa. Haki ya Mungu nimemuona.
Bosi, kama nilivyosema awali, hapa hakuna mtu yoyote na sijamuona mtu yoyote. Hayo ni mawazo tu ulionayo bosi wangu.
Nielewe mimi. Bosi wangu, unakoelekea utachanganyikiwa, maana hiyo akili yako haijatulia kabisa. Naomba nisikilize nilivyoviongea kwanza.
Ni kweli sijazungumza na mwanamke wangu hapa?
Hakuna mtu. Mimi nimeona tukio nzima, upo unabishana hapa muda mrefu peke yako. Hakuna mtu hapa.
Nashukuru. Unaelekea ofisini?
Ndiyo.
Mimi siwezi kufika ofisini kwa leo. Acha niende nyumbani. Na wewe ukiona kuna uzito wote, hakuna shida. Nenda kapumzike.
Sawa, kapumzike bosi.
Sawa, asante.
Okay.
Kuna watu wana vipaji vingi sana mtaani, lakini hawana pa kuvionyesha vipaji vyao. Sasa hii ni fursa kwako wewe mwenye kipaji. Na
Nisikilize. Wewe mwenye kipaji, sasa huu ndio muda wa kuonyesha kipaji chako, sawa? Tarehe 15 sisi tunaanza kutoa fomu. Tunaanza kutoa fomu na fomu tutakuelekeza zinapatikana wapi, ni Buza. Tutaweka namba zetu hapo chini. Hebu watajie namba kwani ngapi?
yani ni Buza hapa mwisho wa lami, na ni tarehe 15 ya mwezi wa 11.
Ndo tunaanza kutoa hizo fomu. Alafu tarehe 20 ndo watu wote mtarudisha fomu. Alafu kumbuka fomu moja ni shilingi 10,000. Sawa, fomu moja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe utakuja, ukipita unapewa ajira. Unakuja tunakaa mezani tunakupangia 1 2 3 kama unakuwa na uwezo.
Kiufupi tunafanya kitu kimoja kinaitwa audition. Audition Kiswahili fasaha ni usahili.
Watajie namba ya simu.
Namba ya simu ni 0744 188
Wewe ungeikariri hivyo, taja vizuri namba ni 0.
105. 0744 188 105. Ukipiga hiyo simu utapewa maelekezo kamili ni jinsi.
Usitume message wala kubipu wala kutuma message yoyote WhatsApp. Utakuwa unachatisha watu wasioweza kukujibu. Piga simu, bora uazime simu upige niambie jamani hiyo fomu naipata wapi? Jaribu bahati yako, usije unatetemeka. Na pia mje, hachaguli mtu, uwe mwanamke uwe mwanaume, yani K me sawa au B, B manake bibi, si ndio?
Baby.
Babu, yani babu, yani kwa zile herufi K na me na nani, lakini usije mzee sana sasa mpaka ukaja kufia location sasa, hatutaki.
Baba.
Lakini hatuchagui jinsia, umri wala nini.
Basi
Sisi tunataka tufanye kazi yote, uwe mchekeshaji, uwe unacheza serious, uwe ni mtu unaimba, tunakusikiliza sisi, tunajua tukuweke katika engo gani.
kiufupi tunahitaji watu wengi sana. Tusiwe na maelezo mengi, maelezo tutawapa kwenye simu. Kiufupi tunahitaji watu wengi, lakini hakikisha una uwezo wa kuigiza, kuimba, sarakasi, kasinyo,
Kama hujiamini unahisi haujui, usije. Msije kutujaribu jamani, itakuwa sio vizuri. Asante sana, mimi naitwa Steve Mweusi, huyu anaitwa BabaJoan. Ukipatia vizuri unaweza ukachukuliwa na huyu au ukachukuliwa na mimi. Kuna lingine la kuongea? Tunakushukuru sana, tukutane tarehe 15 kwenye kuchukua fomu, then tarehe 20 ndio utafanyiwa majaribio.
Nimekuletea zawadi mwanangu. Inatakiwa ule peke yako, usimpe Tatu. Sawa? Chukua.
Asante baba.
Usimpe Tatu kwa sababu yeye zawadi zingi akipewa na mama yake hakugeie, sawa?
Asante baba.
Baba, umempa kwa biskuti alafu hujanipa na mimi nataka.
Wewe mama yako si waga anakupa.
Mama! Mama! Njoo.
Nini shida?
Mama, baba kachukua biskuti atakampe huyo, afu anamwambia kakae kula ile kisirisiri, mimi asinipe.
Ah, Batatu. Kwa nini unafanya hivyo? Na unajua kabisa Tatu ni mwanao wewe wa kumzaa. Unasubutu vipi kubeba biskuti moja unampa huyu chokolaa eti ende akae kisirisiri?
Mama Tatu, usimwite mtoto chokolaa. Unamwafekti kisaikolojia.
Na unajua kabisa afya ya akili humfanya mtoto akue vyema. Sasa unavyomnyanyapaa na kusema kwamba wewe mtoto umeokotwa, wewe mtoto sijui sio wa kuzaliwa na sisi, unamnyanyasa hivyo. Kumbuka haya unayomfanyia Karobo leo yanaweza katokea kwa binti yetu huyu. Mpende, wote ni watoto, na nimeshakwambia nda mwana ni kinono. Hakuna mtoto na vitu vingine vya ajabu, wote ni watoto. Mama Tatu, tuwapende watoto wetu kama wakuwazaa. Hakuna tofauti iliyopo kati ya Tatu, hakuna tofauti iliyopo kati ya Karobo, wote ni watoto wetu.
Hata kama ungetaka hivyo ungebeba mbili, lakini unabebaje moja? Huo ni ubaguzi Batatu, na unajua kabisa wewe unampenda chokola kuliko wewe mwanao kumzaa mwenyewe.
Nimekuelewa mke wangu. Tatu mwanangu, bahati mbaya tu leo nimeleta zawadi moja, mwachie na Karobo. Siku zote mama yako akitoka huko anakuletea wewe peke yako. Sasa nimeona na huyu kwa sababu mama yako hapendi kumletea zawadi, leo hii nimletee na yeye ajisikie mtu, na nimeshakwambia mpende huyu kama dada yako, sawa? Tumeelewana?
Sitaki baba, mimi nataka biskuti.
Lakini Batatu, hukutakiwa kufanya hivyo mume wangu. Unajua kabisa huyu ni mwanao, tena ni mwanao wa damu kushinda hata huyu. Huo ni ubaguzi. Hasa ulivyompa huyu biskuti mwanangu anajisikia vibaya. Usirudie hivyo siku nyingine Batatu. Hebu chukua biskuti mpe huyu.
Jamani. Basi sawa. Karobo, leta hii biskuti. Sawa mama, nitakuletea siku nyingine. Haya Tatu.
No, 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 no. Yeah. Yani nashindwa jua maana navyompenda sio kawaida, yani ni tofauti na mwanangu wa kumzaa, na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, la mpendele bala. Nimemuokota tu nikafanya msaada kumsaidia, lakini mke wangu hataki kumuona hata kumsikia. Kila siku shida
Ina maana baba Tatu tumeongea pale, mimi najua ameisha, tunaingia ndani. Kumbe unarudi tena unaenda kumchukua chokola yako yule.
Mama Tatu, umemwona mtoto amebaki hana furaha, lakini zawadi si nimeshampatia Tatu. Ondoka ndani, acha nimbembeleze mtoto.
Basi sawa, baki na hilo chokola lako lione libaya.
Karobo mwanangu, usijali, ni changamoto.
siku shida tu, hakuna tamani, nashindwa tulia, na muda mwingine nawaza.
Okay.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
unajua bosi wangu ana changamoto sana.
Changamoto gani tena?
Kuna mwanamke alikuwa anaishi naye,
Sawa.
akampa ujauzito. Sasa ilifika muda mwanamke ibidi aende kumtambulisha kwao kijijini. Walivyofika kijijini, mzazi wake na binti hataki kabisa binti yake aolewe na mtu yoyote kutoka mjini. Sasa ikabidi auawe.
Auawe?
Na bosi wangu kwa kuona vile ibidi akimbie, akarudi mjini. Sasa hizo shida zinamsumbua hadi leo, hayuko sawa kabisa. Yaani akili yake bado haiko sawa. Anawaza sana sana kuhusu mtoto wake na mwanamke wake, kuwa watakuwa wapo hai mpaka sasa hivi au kuna shida imewapata. Na kilichonifanya mpaka leo nije kukwambia wewe. Leo kipindi naelekea kazini, nimemkuta njiani anaongea peke yake. Kwa madai yake anaongea na mwanamke wake.
Unajua kwa kweli mpaka hapo hiyo imeshakuwa changamoto. Lakini mke wangu, kwa story ambayo umenihadisia haina utofauti sana na kuna story ambaye alinihadisia mdada fulani hivi, nakumbuka nishawahi kukuambia.
Oh. Alafu inawezekana ikawa kweli eh?
Yaani kwa upande wangu naona imekaa kama inaenda kuendana endana vile na ya ule mdada, sababu yeye aliniambiaga alijifungua watoto mapacha, lakini kwa bahati mbaya akawa amewapeleka sijui kwenye jumba wapi, lakini mimi sikubahatika kuwaona.
Ila naona kama ina kitu fulani hivi. Sasa kwa hili jambo itabidi niwe makini nalo, kwa sababu mimi yule dada alinihadisiaga kwamba ni mapacha. Sasa huku umesema mtoto, lakini kama vinaendana hivi, cha kufanya itabidi nifanye uchunguzi wa kina, alafu nijue itakuwaje.
Ni sawa mume wangu, jitahidi sana ili tuweze kujua inakuwaje. Maana bosi wangu tunakoelekea anaweza akachanganyikiwa kabisa, maana akili yake haiko sawa.
Okay, sawa mke wangu, nitajitahidi sana kwa sababu sisi ni binadamu, afu binadamu ni kusaidiana. Endapo kama nikafanya jambo kwa upande wake likawa ni msaada kwenye maisha yake, tayari mimi napata baraka.
Yeah, ni kweli.
Basi sawa mke wangu, kaandaa hata chakula maana njaa kweli.
Haya basi sawa, ngoja nikakupikie.
Akaniandalia chakula kizuri.
Bibi, bibi, nimekuletea unga na maharage hapa upike.
Kasongo mjukuu wangu, hivyo vitu wewe umevipata wapi?
Bibi, mimi mtoto wa kiume bwana, napambana. Nimebeba mchanga huko.
Kasongo, unataka kunidanganya mimi mtu mzima kabisa jamani na umri huu? Kasongo, mimi nakujua wewe, nakujua vilivyo wewe, wala hutakagi kazi ngumu. Hivyo vitu wewe utakuwa umeiba, na nishakukataza mambo ya uwizi, mimi sitaki Kasongo, nitakuja nikukose mjukuu wangu.
Ndio sitakagi bibi mambo kama hayo. Nimeiba saa ngapi? Mimi nimepambana, mimi mtoto wa kiume mimi. Nimefanya kazi huko, nimepata hela kidogo. Nimenunua chakula hichi hapa. Nimenunua unga na maharage hapa. Fanya basi ukapike nini, mimi nasikia njaa.
Kasongo, una uhakika hujaiba wewe?
Bibi, ina maana uniamini? Basi sawa, chukua vitu vya hapa kapike. Kama utavipika sawa, kama utovipika sawa.
Kasongo huyu mbona kama atakuja kuniletea matatizo. Hii tabia ya wizi asipoiacha nitakuja kumkosa huyu. Nikiangalia mimi mwenyewe sina mtoto, ndo huyu huyu nilokuwa naye. Hivi nikimpoteza huyu mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani? Mungu msaidie huyu mtoto asipate matatizo.
Bibi,
Abe mjukuu wangu,
unajua kuna kitu kinaniumiza sana.
kitu gani hicho?
Tangia nipo mdogo hadi sasa hivi niko hapa, hujawahi kuniambia kitu chochote kuhusu wazazi wangu. Hivi wazazi wangu wako wapi? Niambie bibi, maana nakuwa na maswali mengi juu yao. Wako wapi?
Kwani kuanzia tumeanza kuishi kuna shida yoyote?
Hamna shida yoyote bibi, ila nataka nijue historia ya wazazi wangu. Hivi wanajua hata sasa hivi mimi mtoto wao niko wapi au naishi katika mazingira gani?
Niambie bibi. Basi sawa bibi. Kama hutaki kunipa hayo majibu, mimi naenda hapo juu kwa rafiki yangu. Ila nikirudi nataka majibu kamili kuhusu wazazi wangu.
Kwa hiyo unavyoondoka au subiri hata kula?
Kula baadaye.
Huyu mtoto ameshaanza kuniuliza maswali magumu kama haya, na maswali haya mimi sina majibu nayo. Nikisema nimwambie ukweli atanichukia. Sijui nifanyeje ili aweze kunielewa, kwa sababu akigundua tu yeye nimemuokota tayari ataanza chuki na mimi, na mimi wazazi wake siwajui walipo. Sijui nitafanyaje kuhusu hili. Huyu mtoto ananipa wakati mgumu sana, na kwa sasa hivi siwezi kumwambia ukweli kama yeye nimemuokota, kwa sababu umri wake bado ni mdogo. Nilitarajia mpaka akue afike umri wa utu uzima ndio niweze kumweleza aweze kunielewa. Sasa ameanza haya maswali akiwa bado mdogo, je, nitafanyaje? Ila basi tu tutajua huko mbele cha kufanya.
Shikamo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, mama ameniagiza kreti mbili za soda, maana amekupigia upatikani.
Ah, ni kweli simu yangu imezima chaji. Sawa, ila nitamwagiza mtu ataleta.
Haya.
Na unaona pale mtoto aloniambia kaokotwa huko kang'ania kwa kina Tatu kaa kwao, mtu wenyewe hata apendwi. Hata mimi Tatu aliniambia limeokotwa huko, alafu limeng'ang'ania kweli kukaa kwa kina Tatu. Jione vile sijui lipoje.
Hivi nyie mmekosa kazi za kufanya mpaka mnaniambia mimi nimeokotwa? Nawauliza nyie, mbona mnijibu?
Ndio kweli umeokotwa, tusiseme au umeokotwa ndio jalalani.
Kwanza mimi niwaambie, babangu kila siku ananiambia mimi sijaokotwa. Haya, huo umbea wenu mnakuja kuniambia mimi nimeokotwa. Lini nimeokotwa na tarehe ngapi? Mnajua?
Ndio, katuambia Tatu.
Kwa hiyo nyie Tatu babangu au? Afu nyie sikilizeni, mimi sitaki ugomvi na nyie. Mmeanzisha miamalizi.
Wewe kidole na macho. Kwanza usituonyeshe kidole, sisi tupo tutakupiga hapa.
Niguse kama unaweza, njoo nikuoneshe.
He he he. Nyie Najma, kwa nini mnamsema mtoto wa watu kiasi hicho? Kwa nini mnamchamba mtoto wa watu?
Yeye ndo mgovi mama kaanza.
Ndo mgomvi.
Hata kama. Kwa nini mnakuwa wakorofi kiasi hicho? Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza hapa kwa huyu mtoto, kwamba yeye ni mtoto wa kuokotwa. Hata kama kaokotwa inawahusu nini? Kwanza nyie nimewatuma nini? Hiyo ndo kazi nilowatuma?
Hapana mama.
Hapana nini? Wewe hem, kwenda nyumbani.
Baba, usiwe na mawazo mengi kupita kiasi. Utakuwa mwehu. Mimi hapa mbele yako ni mtoto wako, na yule Karobo unayoishi naye ni mtoto wako, na yule mwanamke ambaye alibeba mimba yako alijifungua mapacha, ambaye pacha ya kwanza ni mimi na mwingine ni Karobo.
Ndiye ambaye unaishi naye nyumbani kwako. Na pia mama yetu ni mzima, ila huwezi kumuona. Ni lazima ufanye jambo. Utakutana na mbibi mmoja, atakupa maelezo yote jinsi gani ufanye ili ukutane na mama yetu. Baada ya kufanya hivyo, ndipo utakutana na sisi watoto zako.
Kwa nini unazungumza ukiwa mbali? Sogea ukae kwenye kiti, alafu niambie mtoto mzuri. Sawa kijana? Hebu njoo. Sogea. Kuna watu wana vipaji vingi sana mtaani, lakini hawana pa kuvionyesha vipaji vyao. Sasa hii ni fursa kwako wewe mwenye kipaji. Na
Nisikilize. Wewe mwenye kipaji, sasa huu ndio muda wa kuonyesha kipaji chako. Sawa? Tarehe 15 sisi tunaanza kutoa fomu. Tunaanza kutoa fomu na fomu tutakuelekeza zinapatikana wapi, ni Buza, tutaweka namba zetu hapo chini. Hebu watajie namba kwa ngapi?
yani ni Buza hapa mwisho wa lami, na ni tarehe 15 ya mwezi wa 11.
Ndo tunaanza kutoa hizo fomu. Alafu tarehe 20 ndo watu wote mtarudisha fomu. Alafu kumbuka fomu moja ni shilingi 10,000. Sawa, fomu moja ni shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe utakuja ukipita unapewa ajira. Unakuja tunakaa mezani tunakupangia 1 2 3 kama unakuwa na uwezo.
Kiufupi tunafanya kitu kimoja kinaitwa audition. Audition Kiswahili fasaha ni usahili.
Watajie namba ya simu.
Namba ya simu ni 0744 188 105.
Wewe ungeikariri hivyo, taja vizuri namba ni 0.
0744 188 105. Ukipiga hiyo simu utapewa maelekezo kamili ni jinsi.
Usitume message wala kubipu wala kutuma message yoyote WhatsApp. Utakuwa unachatisha watu wasioweza kukujibu. Piga simu, bora uazime simu upige niambie jamani hiyo fomu naipata wapi? Jaribu bahati yako, usije unatetemeka. Na pia mje, hachaguli mtu, uwe mwanamke uwe mwanaume, yani ke me sawa, au b maana yake bibi, si ndio?
Baby.
Babu, yani babu, yani kwa zile herufi ke na me na nani, lakini usije mzee sana sasa mpaka ukaja kufia location sasa, hatutaki.
Baba.
Lakini hatuchagui jinsia, umri wala nini.
Basi
Sisi tunataka tufanye kazi yote, uwe mchekeshaji, uwe unacheza serious, uwe ni mtu unaimba, tunakusikiliza sisi, tunajua tukuweke katika engo gani.
kiufupi tunahitaji watu wengi sana. Tusiwe na maelezo mengi, maelezo tutawapa kwenye simu. Kiufupi tunahitaji watu wengi, lakini hakikisha una uwezo wa kuigiza, kuimba, sarakasi, kasinyo, yeah.
Kama hujiamini unahisi haujui, usije. Msije kutujaribu jamani, itakuwa sio vizuri. Asante sana, mimi naitwa Steve Mweusi, huyu anaitwa BabaJoan. Ukipatia vizuri unaweza ukachukuliwa na huyu au ukachukuliwa na mimi. Kuna lingine la kuongea? Tunakushukuru sana, tukutane tarehe 15 kwenye kuchukua fomu, then tarehe 20 ndio utafanyiwa majaribio.
Karibu sana.
No, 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 no. Yeah. Yani nashindwa jua maana navyompenda sio kawaida, yani ni tofauti na mwanangu wa kumzaa, na japo najua kumpenda zaidi italeta shida, ila kujizuia siwezi, nampendele pala. Nimemuokota tu nikafanya msaada kumsaidia, lakini mke wangu hataki kumuona hata kumsikia. Kila siku shida tu, hakuna tamani, nashindwa tulia, na muda mwingine nawaza labda nisingemsaidia. Nitamlea mpaka atakuwa na nitampa kila anachotaka. Wote wanangu ndicho nachojua, nataka wapendane, yani kama mapacha. Maana watoto wangu, naomba